Kwenye habari ambazo zina make headline sana ni namba 6 ambayo ilikuwa inazungumzwa kweli kweli na Yanga African. Msemaji wa Yanga ameitaja mara nyingi kweli kweli namba 6 hiyo ambayo inakuja na kuimwagia sifa za kutosha. Inaelezwa ya kwamba leo airport, ikiwa viongozi wa Yanga pamoja na watu mbalimbali wa Yanga wakiwa wanamsubiria namba 6 huyo kushuka, inaelezwa ya kwamba ametekwa na watu wa Simba, na mpaka sasa hivi inaelezwa mchezaji huyo yuko katika himaya ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Roja, inakuwaje ndugu yangu?
Mambo shwari, mambo bie, mambo swanga, mambo yako mazuri, mambo yanaenda vizuri. Unajua kila kitu kinawezekana duniani na kila jambo linawezekana duniani. Simba imezamilia, Simba ina mzuka wa msimu unaokuja 2024. Simba inahitaji mataji, Simba inahitaji ubora wa klabu yao irudi, Simba inahitaji ile burudani yao irudi, Simba inahitaji heshima irudi. Simba inahitaji kila kitu kikirudi katika msimu ujao. Mashabiki wanaamua kuona kitu kizuri, mashabiki wanaamua kuona jambo tamu. Simba imefanya umafia moja mkubwa sana, mkubwa sana. Kwenye umafia huo sisi kama viongozi wa wanachama wa Simba ngine tulikuwa sehemu na mambo hayo tumeyaona live. Hili jambo ilikuwa zito. Airport pale mtoto kaingia, makomando wa Simba wakamchukua wakaondoka naye. Yule mvaa miwani kama vile haoni, Alikamwe anashangaa shangaa kama vile kama kipofu, watu washaondoka naye. Kwa hiyo ina maana Simba ni timu kubwa. Simba ina mafia, umafia huu ndo alouacha marehemu wetu mzee Makofia. Alikuwa akimtaka mtu kweli analeta umafia kweli kweli. Kwa hiyo vijana wa Simba, makomando wa Simba wameiga kutoka kwa huyo mzee wetu. Kwa hiyo nasemaje, hili ni mwanzo. Wametamba, wameongea vitu vingi, namba 6, namba 6, namba 6, namba 6. Sasa kwa taarifa namba 6 yao iko Wekundu wa Msimbazi, labda namba 6 yao wampe Jonas Gerard Mkude. Wao ndo wao ndo anaweza akawafaa. Lakini yule mwamba mwenyewe vijana wamemteka mpaka muda huu unavyoongea naye yuko tayari chimboni huku maeneo ya Kigamboni, sehemu moja nzito sana. Sitaki kuitaja sana, najua wataenda. Lakini hata kama wakienda kazi bure. Kuna watu shupavu, kuna watu makomando wanamgadi na muda wote wako pale. Ongera kwako Try Again, ongera kwako Mama Ngungu, umeonyesha umafia mkubwa. Mimi ndo nilikuwa nataka hivyo viongozi wangu. Msidemae viongozi wangu, nataka tuone mambo kama hayo. Umafia huu mimi nakumbuka enzi zako Mangungu, kabla hujakuwa maarufu, kabla hujakuwa na jina, ulikuwa mtu mafia na nani, ulikuwa mtu hatari. Kwa sababu hatari yako nimeiona jiji leo, na yule mtu tayari iko chini ya makomando Wekundu wa Msimbazi. Na maana Simba ni bora, Simba inakwenda mbele. Vimacho bwana shanga shanga, hata sijui ataenda kwenda kumwambia nini bosi wake Msomali huko.
Namba 6 hiyo ambayo ilikuwa inaimbwa na Yanga.
Wamemwimba sana, wamemtaja sana, wamemzungumzia sana, sijui jezi itavaa namba 6 gani, na namba 6 mtaiona iko wapi. Hii ndio wekundu wa Msimbazi.
Eti hata akiwa benchi anakuwa man of the match. Hata akikaa benchi asipocheza, msemaji wa Yanga anakuambia hivi.
Sasa iko wapi? Labda Jonas Mkude. Nimeona leo kaenda kwa malazi kwa engineer, kwa mabosi zake. Mimi nilikuwa sijaona bwana, yeye maoni yangu asi na nini, najua yule mtoto sio asi chongo hata sijaelewa. Kwa hiyo ina maana watu wamefanyia umafia wekundu wa Msimbazi. Ndio Simba ambayo sisi ndio tulikuwa tunaitaka. Ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunataka viongozi mwe kama hivyo. Viongozi bora, msiogope kitu, nchi yenu, amani yenu.
Kwani ilikuwa mlikuwa mnashindwa kutafuta wachezaji wengine mpaka muende mkagombanie mchezaji na Yanga?
Pesa una umafia. Simba sasa ina mafia na Simba sasa ina pesa. Pesa ndio inazungumza na umafia unazungumza. Kuna komando anaitwa Ucheche huyo, kama unamjua, yuko huko ndo Msimbazi pale. Ndio alikuwa airport pale leo na wenzake. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, Simba imeamua na Simba ndio lengo ambalo watu wanataka liwe hivi. Mimi nasema tu huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Leo kwenye mitandao kila sehemu Yanga wanalia, hawajui waende wapi. Msikate tamaa. Dar es Salaam Young Africans kuna Jira Mkude namba 6 mzuri, mtumieni huyo. Lakini Simba ya chini na Simba yake ubora wake wa msimu unaokuja.
Wanakwambia wananchi kwamba sisi tushavuka hizo kwenye swala za kuteka wachezaji airport. Wakwambia washavuka huko.
Wanaoachia nyie sasa.
Hawajavuka, hawawezi. Wangekuwa wamevuka tungeona leo. Umafia wa Simba ni mkubwa, hawawezi. Vitu hivi vitu vinahitaji mtu ambaye kweli ni intelijensia, hivi vitu vinahitaji mtu ambaye kweli ana uwezo mkubwa, hivi vitu vinahitaji kweli ni mtu ambaye ana umafia kutoka huko nyuma. Kwa hiyo kama kusema wamevuka hawajavuka, labda kuvuka kwao, labda kumchukua Mkude, labda tuwape na Kapama, labda tuwape Okla, ndio inabidi waende huko ya ili huko Young Africans, au kama wamtaka na Onyango pia tuwape. Lakini Simba wanafanya umafia wa kimataifa. Simba lengo timu yao iende kimataifa zaidi. Simba lengo timu yao iwe kwenye ubora wa zaidi, kwenye kushindana na kina Al Hilal. Sisi hatufanyi umafia kwa ajili ya kushindana na Yanga, hatufanyi umafia kwa ajili ya kushindana na Azam, hatufanyi umafia kwa ajili ya kushindana na Kagera. Sisi lengo letu na mazumuni Mamelodi, Al Hilal, Mamelodi kwa Hilal, huko ndio timu ambayo sisi tunataka sisi huko mbeleni ya safari tukapambane nao. Sio Dar es Salaam Young Africans na nani, hakuna. Tunataka timu bora, kikosi bora kwa ajili ya msimu ujao wa kimataifa. Tajiri Mo, rais wa heshima Mo, anataka Simba iende kwa hatua ya finali kwenye klabu bingwa, na ndio lengo huu mafia huu kwa ajili ya klabu bingwa msimu ujao. Simba inaonyesha kila kitu. Wapenzi wa Simba, mmeona mambo ya leo, mambo mengi yako nyuma pazia.
Nimeona msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally anakuambia kwamba hata kama ni mimi kweli timu inaenda Malawi, hii nyingine inaenda Uturuki, hata kama ni mimi ningebadili gia angani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Uwezi hivi katika maisha yako Uturuki na Malawi kipi bora? Malawi unaenda na basi hapa, uchukua mabasi ya makosta mkijazana mnakwenda. Uturuki lazima upande mwewe. Kwa hiyo lazima vijana kule wakaenjoy, vijana kule wakafurahi, vijana kule wakapata raha. Kwa hiyo ile kakaona naondoka na basi na vikosta mpaka huko, ngoja nikapanda ndege. Akakutana na watoto wa kizungu huko pre season kubwa ya kimataifa, watu wengi wanaiangalia. Wewe usikuwe na nini Malawi na basi. Au tuachie Young Africans na kina Daudi Yanga waende huko.
Unadhani kwa nini mnyama akafanya hivi? Kumwharibia dili Yanga, kwa sababu huu ni umafia, yaani umafia ambao umechanganyika ndani kama kuna ukatili fulani hivi. Yaani mwenzio kamleta mchezaji wewe unamnyakua juu kwa juu.
Lengo na mazumuni ya Simba Sports kuwa na timu bora na kuwa na kosi bora. Ushaelewa, tumefanya hivi kuonyesha kama Simba wanaweza. Tumefanya hivi kuonyesha kama Simba hii ni nchi yetu. Mama Samia Suluhu Hassan hana shaka, anataka timu hiyo bora na tupe fly. Kwa hiyo mafia ni umafia mkubwa zaidi. Sio kama lengo, kwa sababu kumleta wao wamemleta, wamemsafirisha, lakini Simba ndio wamemchukua airport pale. Kwa nini? Kaambiwa bwana, unataka kwenda Malawi, unataka kwenda Uturuki. Kasema mimi nataka kwenda Uturuki, basi twende hivi. Ondoka na makomando wao. Kwa jamaa kaondoka na makomando mpaka na yuko Kigamboni, katulizwa sehemu. Kwa hiyo asubiri tu muda ufike, hapa achukue pipa waende zake Uturuki.
Yaani Uturuki.
Kama kawa kama dao Uturuki lazima aende akale bata na fanya season au hapa kwenye Simba Day watu wa mnadi wamtangaze. Na kingine cha pili, kama hivi wote kala. Ukitaka la timu yenye la Tanzania ni Simba Sports. Ukitaka burudani Tanzania ni Simba Sports. Ukitaka timu yenye mashabiki wengi Tanzania Sports. Timu yenye heshima kubwa kwa Afrika hapa Tanzania ni Simba Sports. Timu ambayo ina viongozi wa mpira, viongozi ambao wazao wa Tanzania, viongozi ambao wamelelewa hapa na viongozi ambao wanajulikana. Hii sio timu ya Kisomali. Kama unataka timu ya Kisomali nenda kule. Kama unataka kwenda timu ya nili ya Kindengereko njoo huku, ndio hii hapa Simba Sports.
Unataka useme kwamba jamaa amegoma kwenda Malawi akaona bora aende Uturuki.
Kagoma na kakataa, haizi kwenda Malawi na basi. Anataka kwenda Uturuki na ndege. Kaambiwa la iko huku, ukitaka la njoo huku, ukitaka burudani njoo huku, ukitaka furaha njoo huku, ukitaka kero nenda kule, ukitaka manyanyaso nenda kule, ukitaka kuambiwa na mpira nenda kacheza kule, kama nataka kuondoka nenda kule, sababu rais wao ndo majibu yao. Kama kucheza mpira nenda kwenu, sababu kama ataka aende kule. Lakini kaja kwenye viongozi thabiti, viongozi ambao wenye hekima, viongozi ambao wacheza mpira, ndio maana yeye akaambia njoo twende huku, twende huko la kuna tajiri yuko za Uturuki, katulia huko.
Eti mnaleta umafia wa kizamani sana, wanakuambia ushamba huu mnaleta wana Simba. Yaani mambo ya kizamani kweli, wamepaniki wananchi bwana.
Kama nao wapande kina basi nao wafanye umafia. Onana anakuja, yuko njiani.
Kama anaweza upambane pale na kina Ocheche kina nani pale, makomando wa Simba wako pale. Kama anaweza wapambana nao pale, wako pale makomando wa Simba kina nakutajia hiyo nimekutajia mmoja tu wa kina Ocheche mmoja tu wako pale. Sasa ni watu ndio yani hao ndio ni watu baraa ambao sisi yetu yani tunawaamini kwa upande wa kuna Msimbazi. Sasa sasa hivi kama kweli naibia Matako Mafia anakuja onana, njooni pale tukutane airport. Nyie mje na makomando wenu na sisi tuje na makomando wetu. Nani zaidi? Nani atenda wapi? Burudani kwa Simba bwana. La bwana iko Simba. Shaelewa. Karaa iko Yanga.
Umeona kijembe bwana, wametupia kijembe bwana. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe Priva wametupia kijembe mlivyomteka mchezaji huyo, mmemfunika na kiloba, yaani mlimvamia mkamteka.
Kama wao kuwepo waliona, kwa nini wao wasite nilivumai? Eti viwani yule hawezi, yule mwingine yule Priva yule mtu wa Kichaga yule hawezi. Kama wanaweza nao pia nao wangevamia. Ina maana wale hawawezi, umafia wa Simba ni mkubwa. Ina maana yule hajatoka kwa kiroba she. Yule kashika mkono, watu waondoka naye taratibu, kaingia kwenye lenchi la hatari, tuondoke tu ukalebata Kigamboni kwanza kidogo. Sasa hivi yuko Kigamboni na sasa hivi anakula burudani sasa hivi hapa na pale.
Bwana, ni moja kati ya stories hizo amepiga na Roger Simba kuhusiana na mchezaji huyo namba 6 ambaye inaelezwa kwamba Simba wamemnyakua juu kwa juu. Hebu acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.